Wizara ya Afya nchini imetoa changamoto kwa Wakenya kudumisha usafi haswa msimu huu wa sherehe kutokana na vitisho vya kiafya vinavyoibuka kama vile ugonjwa wa kipindupindu. Waziri wa Afya Susan Nakhumicha amesema ingawa serikali imetoa tahadhari kwa wahudumu wa afya kote nchini, Wakenya wanapaswa kuwa waangalifu ili kuzuia uwezekano wa kuambukizwa magonjwa yanayoenea kwa haraka. Na jinsi anavyoripoti mwanahabari wetu Zainab Said, waziri huyo pia amewataka madaktari kufutilia mbali mgomo wao unaotarajiwa kuanza mwakani.
Waziri wa Afya Susan Nakhumicha anasema serikali imeweka mikakati ya kutosha ili kuweza kukabiliana na msambao wa magonjwa, ila amewataka wananchi kuchukua tahadhari zaidi.
People are encouraged to ensure frequent hand washing and sanitization at all times and wearing of face masks in confined spaces. Those with flu-like symptoms should always wear face masks when in close proximity with other members of the public.
Wakati huo huo, waziri ametoa wito kwa muungano wa madaktari nchini kusitisha mgomo wao, akiahidi kufanya mazungumzo nao.
I urge all professional associations, labor unions in the sector to embrace positive dialogue as we serve the beloved citizens who we took an oath to diligently serve.
Kadhalika, Waziri Nakhumicha ametoa wito kwa serikali za kaunti kulipa madeni wanayodaiwa na halmashauri ya usambazaji dawa nchini KEMSA.
If these monies are not paid, then they cause us interruptions in the supply chain. It's a continuous supply chain that when we receive funds from the counties, we are able to pay our suppliers and therefore able to stock products that we eventually release to them.
Ni katika mkao huo na wanahabari ambapo waziri huyo wa afya pia amesema mipango inaendelea kati ya serikali kuu na zile za kaunti ili kuhakikisha wafanyikazi wa afya katika jamii wanaangaziwa maslahi yao. Zainab Said, Darubini.